Rai imetolewa kwa wadau sekta ya afya kuungana pamoja pindi wanapotekeleza miradi ya afya ngazi ya jamii ili kuweza kutoa huduma bora na zenye ufanisi. Rai hiyo imetolewa Wilayani Kibaha mkoani Pwani na Kaimu Katibu Tawala mkoa wa Pwani Bi.Savera Salvatory katika hafla majumuisho mara baada ya kutembelea mradi wa Afya Tek na usimamizi shirikishi juu ya masuala ya afya katika halmashauri na manispaa ya Kibaha.
Na kuna hiyo ya kwamba kuna wadau wengi kwenye hizi ngazi wanaofanya ishu za mambo ya afya. Tuone tunawajumuishaje hao wadau ili kumutilize huyu mtoa huduma, kwamba yani tunapoenda kumpa kazi tunampa vizuri, lakini mimi ni HR. Kwa hiyo tunapoenda kumuongezea majukumu tusisahau pia kummotivate. Sawa eh? Kwamba nilikuwa nafanya majukumu yangu matatu, sasa nimeongezewa amekuwa majukumu 7, lakini ile motivation imebaki ile ile, itasumbua kidogo. Kwa hiyo tunapoenda kuwaongezea majukumu tuangalie jinsi pia ya kuwapa motisha ili waweze kuzifanya kazi zao vizuri. Lakini lazima tuanze kuwa, yani vichwani mwetu lazima tujue sasa inakuja bima ya afya ambayo kila mwananchi akiipata, wewe huna shida, hata ukiumwa unaenda tu na bima yako ya afya unatibiwa.
Afisa programu ya elimu ya afya kwa umma, Wizara ya Afya Simon Nzibili ametoa wito kwa wadau sekta ya afya kuendelea kushirikiana katika uimarishaji wa utoaji huduma za afya ngazi ya jamii.
Kwa kushirikiana wote hapa nimefika kwenye halmashauri, lakini pia kuna mkoa unaosimamia hizi huduma katika mkoa husika, lakini pia kuna wizara, kuna ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini kuna wizara ya afya. Kwa wadau tukishirikiana katika nyanja hiyo, tunaweza tukajikuta kuwa tumeweza kuboresha mifumo yetu ya utoaji wa huduma za afya ngazi ya jamii.
Kiongozi wa mradi wa Afya Tek Dr. Angel Dilip amesema mradi huo umeweza kufikia jamii kwa 91%.
Kwa sasa mradi wa Afya Tek umeweza kufikia takribani watu 231,000 katika hizi councils mbili za Kibaha, na hiyo ni 91% ya population yote ya watu wote wa hizi councils mbili. Lakini lengo kubwa ni kwamba tunataka tufikie 100% ya watu wote wanaoishi katika hizi councils mbili. Kuelekea katika bima ya afya kwa wote, Afya Tek iko sambamba kabisa na malengo ya Wizara ya Afya pamoja na serikali, kwa sababu Afya Tek inamfikia mlengwa katika jamii moja kwa moja kupitia kwa wahudumu wa afya jamii. Yaani huyu mgonjwa ambaye yuko katika jamii hahitaji kusubiri kwenda labda kwenye kituo cha afya, hapana. Huduma inamfikia pale pale nyumbani kwake, kwa sababu hawa wahudumu wa afya jamii wamepewa hizi simu smartphone, ambazo ndani ya hizo simu kuna decision support application ya Wizara ya Afya, ambapo wanatembea katika makaya zao wanaweza kutumiwa hiyo decision support kuweza kujua, je, huyu mgonjwa ana dalili gani.
Mganga mkuu mkoa wa Pwani Dr. Gunini Kamba amesema mradi wa Afya Tek vifo vya wajawazito na watoto wachanga, huku afisa ufuatiliaji na tathmini ya elimu ya afya kwa umma Wizara ya Afya Eric Msunyaro akisema mradi huo umesaidia kupunguza gharama ya utumiaji wa karatasi.
Kutokana na hii utaratibu wa dijitali ambao umeletwa wa kuweza kuchukua historia na utendaji wa kazi kwa ujumla kutoka kwa hawa wajawazito, imeweza kusaidia sana kupunguza vifo vya kina mama, na msaada mkubwa umetokana na ile ngazi ya afya ya jamii. Wenzetu kutoka ngazi ya afya ya jamii wametusaidia kwa kiasi kikubwa sana kwa kushirikiana na wenzetu katika watumishi ambao wako katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya.
Mradi umeleta mafunzo ya kiteknolojia kidigitali kwenye ngazi ya jamii kwa ajili ya kuondoa matumizi yale ya karatasi, hivyo kurahisisha utendaji wa kazi wa waja, maduka ya dawa muhimu na vituo vya huduma za afya pamoja na ngazi zile za halmashauri. Lakini vile vile mradi umemrahisishia kazi huyu mhudumu wa afya ngazi ya jamii kwa kutumia teknolojia ya simu katika kusajili wanakaya, kuwafuatilia kwa ukaribu na kutoa rufaa kwenda kwenye vituo vya huduma za afya.
Ikumbukwe kuwa mradi wa Afya Tek unatekelezwa katika halmashauri ya Kibaha na manispaa ya Kibaha, lengo likiwa ni kuchangia kupunguza vifo vya wajawazito, mama waliojifungua na watoto chini ya miaka 5 na kuboresha afya za vijana balehe, ambapo unatekelezwa kwa ushirikiano na Wizara ya Afya, TAMISEMI, Baraza la Famasi, timu za afya za mkoa na halmashauri pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali ya Apotheka pamoja na D3 International. Faustin Gimu, Kibaha, Pwani.